Karibu Tuzo Online.
Naam, ni ripoti za kutoka Nigeria. Vibe ni kubwa sana la viongozi wa Yanga. Ali Kamwe, mtangazaji wa Yanga, Lwatan Abdulaziz, Engineer Hersi Said, lakini pia CEO wa klabu ya Yanga. Ni baada ya ushindi, moja ya performance bora sana, asisti mbili kutoka kwa Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, magoli mawili kutoka kwa Fiston Kalala Mayele. Mechi ya kisasi, Yanga anaibuka na ushindi wa mabao 2-0 wakiwa ugenini. Mchezo wa kwanza, mkondo wa kwanza, hatua ya robo fainali kombe la shirikisho. Tunakusogezea hapa kile ambacho ameongea Ali Kamwe, lakini pia engineer, lakini pia takwimu za mchezo huu ambao dakika 90 zinakamilika. Asilimia 55 ya umiliki wa mpira ilikuwa ni kwa Rivers United, asilimia 45 kwa Yanga. Faulo 10 kwa Rivers United, 15 kwa Yanga. Offside 1 kwa Yanga, kwa Rivers hakuna. Kona 9 kwa Rivers, kwa Yanga 2. Hakuna ambaye amepata kadi ya njano wala nyekundu. Lakini mashuti yale ambayo yamepigwa Rivers United mashuti 11, hakuna ambalo limelenga lango hata moja, wakati Yanga mashuti 10, mashuti 6 yamelenga lango. Baada ya mpira tu kukamilika, msemaji wa klabu ya Yanga Ali Kamwe anasema hii ndiyo Yanga ambayo haijarogwa kuda dadadeki. Unaweza ukatuambia kwani Yanga iliyorogwa ni ipi? Maneno hayo ya Ali Kamwe. Wewe unaweza ukatuambia Yanga iliyorogwa ni ipi, lakini hii anasema ni Yanga ambayo haijarogwa. Rais wa Yanga Engineer Hersi anasema alhamdulillah we are young Africans. Petit Imani wa Kwacha anasema president, wakati Sajei anasema tumecheza kikubwa sana huko ugenini. Jemedari Saidi mchambuzi, yeye ameposti picha ya Fiston Kalala Mayele kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema job well done. Miaka ya karibuni timu ya Tanzania imecheza robo fainali ya mashindano ya vilabu Afrika ikashinda ugenini. Yanga imekuwa timu ya kwanza na mnastahili sifa na pongezi. This is big from you guys. Mguu mmoja ndani ya semi final ya CAF Confederation Cup, you deserve credit. Gongowazi binti Kazumali Mtipa, the voice of voiceless. Maneno hayo ya Jemedari Saidi, mchambuzi wa michezo. Lakini pia Jemedari mkongwe mwenyewe pia anapenda kujiita legendari Edo Kumwembe, baada ya dakika 90 kukamilika, hajakaa kimya, ametia neno kile ambacho amekifanya Yanga wakiwa katika ardhi ya ugenini na kuweza kupata ushindi wa mabao 2-0. Yeye anasema semi kwa Yanga ni deal done. Fiston akimalizia hivyo. Tuandikie maoni yako, umeonaje performance ya Yanga? Kama bado hujasubscribe, mkumbushe kusubscribe. Hii ni Tuzo Online.